Salama. Unapenda kukaa, unapenda kusimama? Basi simama mbele ya mic. Naitwa nani bwana?
Naitwa Yohana Martin Thomas.
Yohana
Martin Thomas.
Martin.
Martin.
Okay.
Sawa. Yohana. Wewe ndio ulikuja jana?
Ndio.
Mbona uko umechukua fomu kwa kuchelewa sana? Shida ni?
Shida tangazo nilichelewa kulipata.
Na ulilipatia wapi?
Usikizaji redio.
Nilipata juzi baada ya kusikiliza Nyanza FM kwa jioni.
Kipindi gani?
Sijui kipindi gani ilikuwa. Juzi kwa
Vipindi gani vya Nyanza FM wewe unavijua?
kipindi ambacho nakijua zaidi ni The Platform.
Okay.
Ah, okay.
Na ni kitu gani ambacho unakipenda?
Kitu ambacho nakipenda sana sana waga ni music.
Music.
You like music?
Haya, baba.
Yes, I love music.
Baba.
Ah, cheza naye.
Babu was a platform, twende kazi.
The platform.
Wako.
Haya, karibu mzee, umetuandalia nini?
Leo
Ndio upo kwenye kipindi sasa.
Yaani
Upo na B-Boy
ndio niko kwenye
assume sasa kwenye mic baba.
Rama, upo na J Sami.
Unatangaza, yes.
Uko na DJ Rama B-Boy, Sisimi Icon.
Tupo nje huko tunakufungulia radio tunakusikiliza.
1 na 2. Sisi tupo zetu kule stendi kwa Mama Kathy, tunakula zetu wali, tunakusikiliza.
Yeah.
Twende kazi.
kwa nasimama kama vile mtangazaji.
Ndio manake.
Au wewe mwenzetu umesimama kama nani?
Yeah, haina maana. Yeah, lazima tuainishe.
Yaweza kuwa unapenda music alafu kumbe sio upende, hutaki kuwa mtangazaji.
Asante.
Napenda kuwa DJ.
Napenda na utangazaji.
Unataka kuwa DJ. Oh, haya karibu.
Ah, okay. Ah, twenzetu.
Asante sana mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye The Platform ya Nyanza FM ikiwa inasikika na kupatikana kwenye 89.5 pamoja na mitandao yote ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na YouTube channel, ambapo ukisearch Nyanza FM tayari unatupata kabisa moja kwa moja.
Wewe ni mchungaji?
Mimi naimba, yani mimi nafanya gospel hip hop.
Ah, okay.
Ndio maana.
Ah, okay.
Ah, pale pale.
Karibu karibu.
Si? Naona kuna touch fulani hivi ambazo.
Anazo
Sasa
Zimepita.
maisha.
usijibane, usijibane mzangu, relax.
Jiachie.
Jiachie, yani kama ukiwa studio, ukiwa booth.
Au vua hilo sweta limekubana.
Hebu hilo li gospel hip hop kama unalo chana hapo tukusikie.
Ili ukae sawa.
Unajua bwana,
Yaweza kuwa hata sweta
Tupe babu.
usitishike na sisi kukaa huku,
limekubana.
Tupe mistari, tupe mistari babu.
we funguka.
Karibu.
Yo.
Hakika Bwana ndiye mchungaji wangu, ndo maana
Aha.
Twende sasa.
Twende.
Sisi tunakupa mzuka bwana.
Basi babu. Hakika Bwana ndiye?
aliteswa Bwana Yesu pale Kalvari na akanifia msalabani, dhambi zangu zikapata ondolewa, kwa kifo chake nami nikakombolewa.
Yeah. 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 Yo.
Okay.
Leo yupo hai tena kafufuka, Bwana kaburini tena, Bwana kashatoka.
Yeah, mpe baka.
Isho woda du.
Ishi wadada.
Ah, okay.
Labda
Ishi wadadu.
Basi wala
Ishi wadada.
kama kuna beat hapo unaweza uka play kidogo nikaipata.
Ah, unataka kuchana kwenye beat.
Nataka beat.
Sasa sisi mimi napendaga kapela.
Kapela.
Si ndio kapela?
Kwani wewe ukiimba hivyo bosi ndo nani?
Kapela.
Inakuwa na mzuka.
Ndio utakuwa na mzuka.
Akapela.
Beat la nini?
Hatari. Akapela. Wewe akapela.
Yo, kupenda tulipendana, mwisho tukafikiana, ngoma
Ah.
Mistari yako sawa.
tukapiga na pete tukavishana,
Yo.
Yeah.
tukawa mwili moja kama baba naye mama,
Mistari ije na
Okay.
tukaahidi kupendana mpaka
mpya.
Yeah.
siku ya kiyama.
Ya kiyama.
Uh-huh.
Mapenzi tuliyadumisha na wala hatukuyumba, wapambe walipagawa wakabaki kushanga.
Uh-huh. Uh-huh.
Weka mistari, funguka.
Twende hiyo babu.
Yes. Okay.
Aha.
Itunge mpya na.
Twende babu.
Kaka jamaa.
Yeah. Ni asubuhi tena kumekucha. Navuta picha ni wapi tutapata misha kujikimu na maisha. Na sali sala na kunena ya moyoni, maisha magumu sawa, sina budi kupambana. Tafanya nini tabibu haonekani, Mungu nilinde leo na kesho niishi tena. Japo ni kwa jasho takesha nikipambana, siwezi kufuru Mola kwa atakayo nipangia. Mpaji buku na Mungu ndo taji langu, nisafishe dhambi zangu, niepushe na walimwengu. Sitajali neno maneno kwangu mapito, na hizo ni changamoto, baadaye nichange noti. Pata ripoti mwanangu na kukumbusha, dunia ipo gizani, amani haionekani. Maisha yanatisha, usipokuwa na pesa utaibika, ndugu rafiki watakutenga. Utaumia kicheko nyumba jirani wakidisi kwamba etu shagapoteza ramani. Wagana mwomba Mungu aniepushe na majanga. Mwisho wa siku niendelee kuzichanga. Binadamu wabaya na tena hawana haya, wataniombea mabaya nianguke kwenye faya. Siwezi kata tamaa kwenye hii hapana njia. E Mola nilinde leo na kesho niishi tena.
Amen.
Sasa ndo maneno hayo.
Aha, basi unaona.
Haya, twende kwenye kutangaza sasa.
Sasa tuende kwenye kutangaza sasa.
Koo limekaa vizuri.
Hapo sasa kwa lime.
Ushapata mzuka, umekaa sawa, haya, uko kwenye kipindi sasa.
Hapo sasa ndio unapanda na hiyo ngoma yako sasa.
Hapa sasa ndo nafungua kipindi.
Tupo.
Yes.
Ndio ngoma yako
Ehe, hapo hapo sasa.
Unaweza ukaanza na ngoma ukafanyaje afu baadaye unatangaza.
imetoka alafu
Wherever wewe.
Habari gani mabibi na mabwana popote mlipo? Hii ni Extra Time ya Nyanza FM 89.5. Tunapatikana kwenye the platform zote na mitandao yote ya kijamii. Amani hapo tumepiga vibaya.
Sio vibaya.
Umepiga pigaje?
Umepigaje?
Sio vibaya, wewe twende.
Twende, twende, we twende tu.
Wewe twende twende twende.
Ukiwa na mimi mtangazaji wako, au nitumie jina au la kisanii.
Wewe tu, yaani wewe tu.
Ukiwa na mimi mtangazaji wako The Superboy, na wakaribisha sana wapenzi wasikilizaji wa Nyanza FM popote mlipo, mabibi na mabwana, ukiwa umetuni kabisa redio yako kwa usikivu wa nguvu kabisa, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha The Extra Time, tukiwa na mzuko wa kutosha popote ulipo. Jifili kama vile uko nyumbani ukiwa na Nyanza FM ndio chaguo lako popote ulipo.
Kipindi gani kingine unaweza kufanya tofauti na hicho?
Kipindi ambacho naweza nikafanya, kipindi cha dini naweza kufanya.
Kipindi cha dini unaweza kufanya? Hem, twende. Fungua kipindi afu hivyo.
Yes, hii ni Crossfire Nyanza FM. Ni Jumapili njema kabisa.
Tayari una jina kabisa, Crossfire.
Crossfire. Jina zuri.
Tuendelee.
Ni Jumapili njema kabisa.
Twende.
Najua wote mnajiandaa kwenda kwenye ibada, na ibada najua zishaanza huko makanisani. Karibuni sana kwenye The Crossfire Nyanza FM.
Hivyo tu. Tuzime redio sasa.
Hapana.
Okay, sawa. Hamna shida.
Na kipindi kinachofuata ni gospel mixing ya DJ Rama.
Ah, wewe.
Wewe ukijiangalia, wewe ukiwa unatangaza hivyo, ukijifananisha na watangazaji unaowasikia sikia, wewe unaona mapungufu yako ni yapi?
Mapungufu yangu ni kujiamini, lakini nikizoea mic nitajiamini zaidi.
Haujawahi kutangaza?
Sijawahi kutangaza.
Je, kwa MC?
Lakini si ni msanii, mic ni hizo hizo unazotumia hapa studio.
Mic ndio hizo hizo.
Nishawahi kuwa MC lakini kipindi cha zamani sana. Kipindi kile tuko sekondari nilikuwa nafanya kazi ya MC.
Umesema umemaliza form 4 sijui?
Nimemaliza form 4.
Shule gani?
Bajaji Day hapa.
Ah, kumbe hapa jirani.
Ndio familia.
Hapa jirani tu hapa.
Wewe familia kabisa. Sawa, sina shukuru. Tulikuwa tunaangalia namna gani unajiamini, namna gani unatamka maneno kwa ufasaha, kwa sababu tatizo kubwa la mtangazaji lazima awe na uwezo wa kutamka maneno vizuri kwa ufasaha, awe na mtiririko.
Ndio.
Ndio maana tulikuambia uimbe ili tusikie unatamkaje yale maneno unayoimba.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeyasikia na kila mmoja amesikia. Kwa hiyo sisi tutakuachia kazi hapa ya kufananisha na wengine wanaokuja. Alafu mwisho wa siku tutaamua kama utapata tutakwambia, na kama utakosa tutakwambia.
Kwa nisubirie nje ya.
Hapana, unaweza kuendelea
Ah, wewe endelea
Unaendelea na majukumu
shughuli zako.
na majukumu mengine, utapigiwa simu.
mengine nyumbani kabisa.
Si details zote umeandika hapa, namba zako ziko hapa, jina lako liko hapa, tushakaa tushakusikiliza.
Tutakupigia.
Kaa karibu na simu yako.
Kaa kama simu yako, yaani vyovyote vile itakavyokuwa, lazima tutakujulisha.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sisi hatumnyamaziaji mtu. Umekuja, umechukua fomu, umejisajili, umekuja kwenye tumekusikia. Sisi kazi yetu ni kukusikiliza. Mwisho wa siku tutakujulisha kwamba mzee wangu umepata, umefanya hivi na hivi na hivi vizuri hapa. Umekosea, jaribu tena wakati mwingine, lakini makosa yako kwa 1 2 3. Hivyo tu.
Sawa. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana.
Muwe na kazi njema pamoja na siku njema.
Au kuna kitu unataka kutuuliza?
Asante sana.
Maana unaweza kuondoka hapa na maswali.
Kitu ambacho labda niwaulize kwamba majibu nitayapata lini.
Aha, ukimaliza nafikiri ndani ya wiki moja ushajulishwa. Si ndio Ali?
Kwa
Ndani ya wiki hii.
Ndani ya wiki moja, ndani ya siku 7 utakuwa ushajibiwa.
sawa sawa.
Kama una safari nenda kabisa.
Tunavaa Lizone kipindi kile, tunavaa zile za kumwaga mwaga, eh? Ona. Sasa kikubwa ni kwamba hivi, bila shaka, bila kupoteza muda, ewe kijana wa zamani, ewe babu wa leo, mjukuu.
Aya, sawa, babu wa zamani, kijana wa sasa, tufanye kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Ni yani ndio umefungua radio, nini mnafungulia kipindi.
Ndio, ndio.
Tufanye kama unaanza na kanyimbo. Tupe ka intro kidogo.
Kwa sekunde chache.
Na ile kupita pita kwake ni kunanipa wazimu.
Mhm.
Hao wanaitwa nani hao?
Yeah.
Ding, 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 ding.
Hao wanaitwa nani hao?
Nitamtuma mshenga kaulize wazazi wake.
Wazazi wake.
Mambo
Dede nimempenda msichana kikubali tufunge.
Ah. Tufunge ndoa away. Ten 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 ten. Haya.
Anaitwa Mbaraka Mwinshehe, jamaa nguli ya muziki wa Afrika. Unaona bwana, ehe. Wewe niambie, piga simu 07 ngapi ngapi hizo hapo. Ehe, unikumbushe kipindi kile ulikuwa wapi wewe, unafanya nini na uko wapi, una harakati gani na kadhalika. Ehe, utaniambia mwenyewe. Unaona hii jamaa nikikumbusha zamani kabisa kipindi kile, mimi nakumbuka jamaa alizaliwa mwaka 1000 Juni mwaka 1944.
Sawa, sawa Mbaraka Mwinshehe, tumekuelewa vizuri.
Sasa
Yeah.
Umeandika na taarifa habari, hebu tusomee taarifa habari.
Habari.
Nzuri.
Nzuri.
Ni taarifa ya habari kutoka Nyanza FM na mimi.
Hebu ngoja kwanza.
Yeah.
Unajua kwenye taarifa ya habari huwa hamna swaga.
hamna swali.
Ndio.
Achana na swaga. Kwanza toa mikono hiyo, afu ili kusudi hapo uweze kuwa comfortable.
Mheshimiwa Rais Kikwete amepiga jeans kali. Hiyo haipo kwenye habari.
Haya, twende kazi. Hiyo haipo hiyo. Tupe, yani unajua sauti yako nzuri na punch. Kwa hiyo itumie vizuri.
Leo una punch nzuri.
Ndio.
Karibu.
Habari ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Nyanza FM na mimi mtangazaji wako ni Richard Ferdinand Mwanza.
Umesoma chuo naona una degree. Degree ya nini?
Ya upishi tu rafiki yangu.
Ah, oya, so poa.
Wewe utakufa vibaya.
Fresh mwanangu, fresh, fresh.
Mwanangu upo tena mpishi huku.
Utakuwa unatusaidia tu kuna nini mahanji maji kidogo.
Ila mwanangu una sauti nzuri, kuitumia ushindwe sasa.
Haya, twende twende.
Sasa ushinde mwenyewe.
Tupe kidogo.
Yaani hizo sauti ni chache sana mzee wangu.
Yaani una vocal ina
Hiyo ni hela unakaa nayo.
Yeah.
Bwana Rich, sijui kama unaweza kuendelea kidogo alafu
Tumalize chap chap.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Nyanza FM na mimi mtangazaji wako Richard Ferdinand Simiyu. Watu watatu wamebainika baada ya kuenjoy hii mambo fulani. Naona tupate ripoti kamili kutoka kwa ripota wetu.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumekuelewa.
uko vizuri.
Uko vizuri, ni vitu vidogo vidogo vya kujifungukia au kujifuafua.
Yaani wewe tukikaa na wewe wiki hii
utanyoka tu.
Utanyoka tu.
moja, sio wewe, watu wanagusa mtani wewe au mwingine. Uko vizuri mwanangu.
Nitamtuma mshenga akikubali tufunge ndoa.
Okay, sawa.
Awe, haya, asante.
Babu mzee, tutaweka karibu na simu, tutakupigia simu.
Sawa wewe, hawa shakutana wahenga hapa wanakutazama.
Hapana shida.
Haya, asante.
Tunashukuru kwa kushiriki, lakini kaa karibu na
Tunakushukuru sana mzee.
Ndio.
simu yako.
Fresh.
Sauti yako ni mali yako mzee.
Yaani simu yako iwe kila saa unaiangalia.
Asante sana.
Wacha kunywa vitu vya
Haya, asante.
Pamoja.
baridi.
Au una swali kwetu hapa?
Binafsi sina swali.
Ah,
Labda
Pamoja.
Haya, asante.
swali ipate kwa nini?
Asante.
Pamoja mzee wangu.
tutakujulisha.
Wewe uko vizuri.
Kipindi cha gospel.
Tupe, tupe baba, tupe.
Ah, twende.
Okay. Karibu kwenye kipindi chetu bora na kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinakujia kila Jumapili ya asubuhi ambacho kinaanza muda wa saa 1 mpaka saa 4. Hapa tunakutana, tunapiga story nyingi ambazo zinahusu maneno ya Mungu. Hapa tunamaanisha tunapiga sana gospel talent. Lakini pia kwa wewe msikilizaji, ningependa nikukaribishe kwenye kipindi hichi ambacho tutakuwa pamoja kuanzia muda wa saa 1 mpaka saa 4. Cha kufanya, hebu fungulia redio yako afu kisha twende sambamba na mimi. Lakini kwa wale wasikilizaji nikutajia namba ya simu ambayo utaweza kutuma meseji fupi ambayo itakusaidia wewe kama kuna nyimbo ambayo unahisi inaweza kukubariki kwa asubuhi ya leo, basi itakuwa poa sana.
Okay.
Umetoka Kashishi umesema?
Yaani nimetoka Kashishi.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa.
Kingine unachoweza kufanya?
Unamfahamu mzee Nundu, mzee Nzelegwa Igoboliamfa?
Yeah, of course namfahamu, ni tuko naye kijiji jirani.
Kazanzui.
Yeah, za wako za Nzui, sisi tuko Kashishi. Ni kata moja tuseme.
Kata ya Zagai.
Michezo.
Yeah.
Michezo.
Mimi unanifahamu?
Nakufahamu bro.
Tangu lini?
Nakufahamu, niliwahi kukaribishwa na The Platform kwa ajili ya kufanya kipindi hapo
Wewe ndio yule mzee wa maziwa?
Na
Ndio wewe.
Yeah.
Boboke.
Ah.
Okay.
Mbona leo hujaja nayo sasa?
Sheku wale hujaja naye.
Hamjaniambia, ungesema ningekuja nayo ya kutosha.
Au ulihisi itakuwa rushwa?
Hapana.
Ah.
Haya, asante kwa kushiriki.
Bado nashukuru brother.
Asante.
Wewe umejispecialize kwenye masuala ya dini, si ndio?
Yeah, of course, masuala ya dini lakini
Wewe unategemea kuwa mchungaji bila shaka.
yeah, kama Mungu akijalia napenda sana hiyo kazi kuifanya.
Okay.
Sawa.
Kwa nilivyoona hii tangazo nikaona ni vyema nitafute fursa tutangaze neno la Mungu.
Ngoja nitafute fursa kwenye Injili.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Haya.
Okay.
Kitu gani ambacho wewe unakipenda?
Hamna audition.
Kwenye vipindi.
Yaani kwa mfano ukaambiwa unapewa kipindi utangaze, unapenda kipindi gani kutangaza? Yaani unakuwa uko comfortable kabisa.
Kiuhalisia kipindi ambacho mimi nakipenda kulingana na kazi kwanza nilionayo, nikiamka asubuhi sawa. Na maana mapema muda kama huu nipo kwenye kazi zangu zingine za nje labda na ofisi. Kwanza mimi ni kinyozi sawa. Na maana kipindi ambacho nakipenda ni kile cha kukesha labda.
Hebu kesha na wasikilizaji.
Fanya tusilale.
Fungua kipindi, ufanye ukaribishe, upige simu, si nini hivyo.
Nifanye
Kesha.
Fungua kipindi, wakaribishe wasikilizaji, waambie bana tutakuwa tunakesha kuanzia muda huu mpaka muda huu, utapiga simu nini hivyo kama unavyojua. Wewe unasikia sana radio, utakuwa unajua.
Waga nasikiliza ndio.
Haya,
Ina maana katika kufungua kipindi labda cha kukesha na Nyanza FM. Asante jamani wasikilizaji na wadau kabisa wa Nyanza FM. Hiki ni kipindi chenu kabisa cha Nyanza FM, tunakesha na Nyanza FM.
Changamka sasa, utalala usiongee.
Ina maana ni wewe tu msikilizaji unakuwa na kesha na watu wangapi? Kama ni watano utajua mwenye. Ina maana kipindi
Utajua mwenyewe.
Ase samani ndio tunafungua kipindi sawa.
Utajua mwenyewe.
Kwanza kabisa
Hatari sana.
mwendeshaji wa kipindi chako cha Nyanza FM, ina maana tunakesha na Nyanza FM sawa, ni Lameki Masunga Mariko, ukipenda mwite Lameki Kinyozi sawa, kutoka Nyanza FM. Tunakesha sasa hiki kipindi. Kawaida kasa tunaanza na watu watano, lakini hiki kipindi tunaanza na wamama kwanza. Tunaanza saa 6 tunamaliza saa 7, ndio tunakesha na watu wote.
Lamek. Kwa hiyo sasa wababa walale.
Kipindi cha kwanza kuanzia saa 6 mpaka saa 7 walale kwanza.
Si ndio? Muda ule walale.
Ikifika saa 7 waamke.
Walale kabisa. Walale kabisa.
Wamama walale.
Walale kabisa.
Okay, asante.
Na maana kama ukipiga simu wewe mwanaume, lazima atakuuliza kwamba wewe ni mwanamke.
Sawa, asante Lamek. Ni kama una cha kuongezea, mimi nimemaliza kwangu. Asante kwa kushiriki. Tutakupigia simu kwa ajili ya kukupa feedback.
Tutakupigia.
Au una swali kweli?
Maswali yapo.
Karibu.
Uliza.
Haraka haraka tu.
Kwa kuwa mtanipigia simu sasa sijajua kwamba
Ndani ya siku 7.
Ndani ya wiki hii tutakupigia.
Wiki hii.
Ndani ya siku 7.
Sawa kabisa.
Kwa sababu sisi tukiweka mawazo yetu, baadaye mabosi nao wanaweka mawazo yao.
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ndio tuna recommend. Kwa hiyo ndani ya siku 7 itakuwa sawa.
Lakini pamoja na hivyo, kulingana na kipindi cha kukesha na Nyanza FM, sawa. Kwanza hiki kipindi mimi nilikililia sana toka mapema.
Usijali.
Sawa.
Sawa.
Kuna vipindi vingine ambavyo huenda vina mwingiliano tofauti na kile cha kukesha na Nyanza FM.
Tumekuelewa.
Kwa kuna vipindi ambavyo labda kuanzia saa 12 au saa 1 ile jioni jioni, tamati hata saa 2 saa 3.
Ndio unapenda. Ndio unapenda?
Na maana kuna
Salama. Umetuletea zawadi?
Nimeambiwa nije na karatasi.
Hiyo ni nini?
Kopi.
Hiyo ni hebu leta tuone.
Ah, ni ile kopi.
Ah, kopi.
Wanakuita nani tena vile?
Yasinta.
Yasinta,
Sogea hapa Yasinta.
Yasinta, unapenda kukaa kusimama?
Vyovyote.
Sio kaanguka.
Hapana.
Yasinta, unatokea wapi?
Sima.
Sima.
Kuna sita kama mwoga mwoga kama wewe unapiga hivi.
Kuna mtu unamwogopa?
Hapana.
Kama kuna DX hapo.
Ukuta kuna DX hapo useme.
Hapana.
Yasinta, unamfahamu Happiness Daudi Masunga?
Happiness Daudi Masunga. Nafahamu Happylicious.
Happylicious.
Ah, huyo huyo.
Okay. Yes.
Ndio huyo huyo.
Anafanya kipindi gani?
Ni watu tofauti.
Ndio ime
Anatangaza kipindi cha saa 4 mpaka saa 7.
Inaitwaje?
Mishe mishe.
Oh my goodness.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Wewe unapendelea nini Dina?
I said binafsi napenda kutangaza kipindi cha mapenzi au mahaba.
Kutangaza.
Ha, sasa jamani, zima zote tusikilize baba.
Oh. Okay. Oh. Swali limeisha.
Karibu.
Asante.
Umesema unaitwa nani tena?
Yasinta
Yasinta
Sasa Yasinta,
Masunga. Be.
Masunga.
tunakusikiza sasa, utupe
Tupo kwa bedi nao.
Masanyiwa.
Tumelala hapo leo.
Tumefungulia radio. Tunakusikiliza Yasinta.
Tunatafakari ya kesho.
Okay. Ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha yale yaliyozaliwa Tanga mapenzi. Mimi ni mtangazaji wenu Yasinta Masunga. Karibuni niwahusishe au niwagusie hichi kidogo nilicho nacho. Ndugu wasikilizaji wa kipindi cha Mahaba au Usiku wa Mahaba kutoka Nyanza FM 89.5, niko hapa kuwapa yaliyo mazuri.
Twende kazi.
Moja kwa moja nitaenda kwenye mada yetu. Mada yetu leo tutazungumzia mahusiano ya mbali. Nikiongelea mahusiano ya mbali naweza nikasema ni mahusiano ambayo maybe mtu mmoja yuko Bariadi, Simiyu, mwingine yuko Dar es Salaam. Au mahusiano haya yanawatesa watu wengi kutokana na kusalitiana, kwa kuwa mmoja yuko mbali, mwingine yuko mbali pia. Wanakuwa pengine mwingine yupo kikazi na mwingine yupo kimasomo. Mahusiano hayo yana changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda niwagusie ili tuchangie mada ili tuweze kujadili, tuweze kupata jibu. Je, mahusiano hayo yanadumu au mahusiano hayo hayawezi kudumu?
Mahusiano yanadumu kwa sababu yanakutengeneza unakuwa mpya kila siku.
Sasa mimi nimeachwa.
Okay.
Nimeachwa na bebi wangu. Unanifariji au unanishauri kitu gani? Unaniambiaje? Nifanyaje?
Au sababu ya kuachwa. Na kwa yani imekuwaje mpaka ukaachwa?
Mimi sasa nimeachwa na mpenzi wangu kwa sababu alinifumania.
Yeah.
Sasa tupe sasa ile kwa mfano ikatokea watu wamefumaniana, haijalishi ni me au ni ke.
Wanataka warudiane.
Yes.
Sasa ili kuweza kuwatoa kwenye ule mtafaruko wa kuweza kuachana kwa sababu tu ya kosa la kufumaniana, tufanye unaturudisha sasa, mimi nirudiane na bebi wangu. Karibu.
Okay. Kwanza watu wawili mkiridhiana kupendana, kuna vile viini vya upendo. Ukikubali kumpenda mtu, kuna vitu unatakiwa ukubaliane navyo. Kwenye upendo kuna maumivu, kwenye upendo kuna kuvumilia, kwenye upendo kuna kukubali, kwenye upendo kuna kusamehe na kwenye upendo kuna kuridhia. Kwa hiyo kama mpenzi wako au mume wako au mke wako amecheat, hivyo kusaliti, ukamfumania, sasa inategemea ni kosa la ngapi. Pengine kuna basic needs umpi. Let's say mwanamke upo naye kwenye mahusiano, amekuja akakwambia mpenzi wangu nina shida, nataka kwenda kusuka, ukamwambia mimi sina hela, yani ukamjibu ile shit, hujambembeleza, babe nivumilie, by 3 days
Hivyo.
Anaongea na Bible.
Alright.
3 days nitakupatia hela, sasa hivi sina. Wewe ukamjibu mimi sina hela, yaani of course anaweza akakucheat. Kwa hiyo inabidi tu umsamee, mambo mengine yaendelee, yani umsamee na yeye akuombe msamaha, mridhie tu kwamba kwenye mapenzi, kwenye mahusiano kuna kuumia, kuna kuvumilia, kuna kusamee na kuna yani ukipenda unatakiwa upende na mizizi ya upendo.
Haya, ukipenda ua penda na boga lake, si ndio tafsiri inavyokuwa hivyo?
Yeah.
Mimi niseme
Kipindi gani kingine unapenda?
Kingine.
Hebu tangaza mishemishe.
Fanya. Ehe.
Kwa sababu hapo umeandika.
Hadi uko kwenye akili yangu.
Yeah. Ndugu wasikilizaji wa Nyanza FM 89.5, tuko hapa tena katika kipindi chetu cha Mishemishe.
Uko na Daudis, uko na Epilicious Love.
Application.
Niko na mwenzangu Happylicious leo.
Masunga.
Wewe Masunga na yeye Masunga.
Na wewe Masunga mmekutana. Twende.
Okay. Happylicious Masunga katika kipindi chetu cha Mishemishe. Leo tutaenda kuzungumzia kuhusu machingas. Machinga wanaotembeza vitu mbalimbali.
Ndio.
Tukizungumzia moja kwa moja katika wilaya yetu ya Bariadi, mkoa wetu wa Simiyu, hatuna soko maalum la watu wa machinga. Machingas wanapata shida sana kwa sababu hawaruhusiwi kwenda kuweka vile vibaskeli vyao au vitololi vyao sokoni au kule stendi ya zamani walipokuwa wamezoea zamani kuweka. Sasa hivi wanasubiri mpaka usiku wakapange kule barabarani au soko la jioni, ambapo soko lile linatumika sana jioni. Kwa hiyo wanapata tabu na changamoto. Kwa
Ishia baba. Natamani waseme wale mabodaboda ambao hawafui makoti yao yanafufunya.
Wacha. Nimekupanda unakutana na hebu wachambe, yani wachambe.
Waseme kwa dakika, kwa sekunde 30 karibu.
Wachambe yani.
okay, nenda kuzungumzia bodaboda. Hawa vijana wanaoendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wanaotubeba sisi wateja. Sisi kama wateja tunasema tunachukizwa na tabia zenu za kutokufua nguo zenu mnavyotubeba. Kama sasa hivi mvua zinanyesha, mvua zinaonyeshea, ilo koti tunafika unalivua asubuhi uko nalo, harufu tunazisikia. Kwa hiyo mjitahidi kufua nguo zenu, makoti, mjitahidi kuoga, kuosha mili yenu, muwe wasafi.
Sawa.
Haya, mimi niseme tu kwamba asante kwa kushiriki na tumeona kile ulichotuonyesha hapa. Kwa hiyo kaa karibu na simu yako muda wote, ndani ya wiki hii utapigiwa simu kujulishwa kama umepata ama umekosa.
Asante.
Karibu.
Asanteni.
Ah, karibu.
Naitwa nani bu?
Naitwa Godfrey Elius Simiyu.
Simiyu babu.
Simiyu.
Ndio Simiyu ni ukoo?
Eh?
Simiyu ni ukoo?
Ukoo wa mzee Simiyu.
Eh.
Ah, okay.
Simiyu, huku umeandika Simiyu pia hivyo hapo?
Ndio.
Yeah.
Simiyu. Ni Simiyu.
Umetokea pande gani?
Wewe ni Godfrey au umeanza jina la baba?
Eh.
Ah, amesema Godfrey, ameanza.
Nimesema Godfrey Elius Simiyu.
Elias Simiyu. Aha. Wow. Wewe ni mwalimu?
Aha.
Ndio.
Ah, unafundisha shule gani?
Hapana, sijaingia rasmi kwenye nani.
Salamu alaykum.
Ah, unaishi wapi?
Unasikilizia mchongo
Eh.
Sana, ngoja nimalize issue moja nakupigia.
Naishi Sima.
Sima.
kutoka simu.
Mm.
Ah, unamfahamu Mzee Daudizi?
Daudizi, yeah.
Eh.
Ndio.
Ah.
Wala maarufu.
Okay.
Okay.
Sawa. Unapendelea kipindi gani?
Napendelea kipindi cha nani, kuna entertainment, lakini pia kuna motivation, lakini pia kuna afya na mazingira.
Haya, tupo ulichotuandalia siku ya leo.
Okay.
Ashimu unatangaza, tunakusikiliza.
Tuambie tu ulichokiandaa, sema hiki nikifika nikishuka pale Nondo
Yaani sisi ni ndugu wasikilizaji.
Nondo.
atanielewa eh.
Sawa. Okay, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 2024, ikiwa ni Jumatatu ambayo tayari imesha pop up kwenye screen ya ulimwengu wa Bongo Flava. Mabibi na mabwana, watoto na wakubwa, karibu sana. Hii hapa The Hot 55 ya 89.5 Nyanza FM. Of course ni Makipaza, anaitwa Godfrey Simiyu ambaye kimsingi nakuletea tafsiri ya kiburudani ambayo imejazwa kwenye package ya dakika 90 ambazo tutaenjoy nazo mimi na wewe, me and you, you and I, I and I, hapa hapa kwenye The Hot 55, the hottest show in town. Lakini pia nikwambie kwamba au nikukumbushe kwamba ni siku 269 ambazo zimebaki kwenye mchongo wa siku 365 ambazo ni za mwaka huu hapa 2024. Kitu gani nimekuandalia kwa siku ya leo? Kwanza nikupe shout out kwa kutune in kwenye frequency za kijanja right now, tusikilizane pamoja. Lakini kwenye page za leo, kwenye page number 1 yupo mtu mzima Diamond Platnumz amefanya nini? Basi endelea kucheck na mimi. Lakini pia kuna ngoma kali ambazo nimekuandalia kwa ajili ya kukuambia au kukujuza tu zile ambazo zina trendi kwenye platform ya YouTube, I mean trending zinazoendelea. Kwa check na mimi kwenye mikono salama ya DJ Lama kwenye 1 and 2, basi tutakuwa pamoja kuhakikisha kiu cha kiburudani kinakata kabisa.
Tosha baba.
Aya, sawa.
Tosha.
Mimi niseme tu kwamba asante kwa kushiriki.
Yeah.
Tumekusikiliza, tutakupatia majawabu yako kwa kile ulichotuonyesha hapa.
Asante.
Yawe mazuri yawe mabaya, tutakujulisha.
Hauna kingine? Tofauti na burudani na nini kingine?
Tofauti na burudani na labda ku storytellers, kwa sababu natunga pia story.
Okay, asante.
Yeah.
Ah, basi hiyo baki nayo.
Asante, asante. Kana
Okay, sawa.
Hiyo kaa nayo.
Tutakupigia.
Tutakucheki.
Yeah.
Asante.
Wewe endelea na mishemishe tu.
Unaweza ukatoka tu hapo kajisembea zako.
Endelea tu na mishemishe zako.
Yes.
Unapenda kipindi gani?
Napenda mishemishe.
Mishe mishe. Tupe mama tupe.
Ehe.
Karibu, tunakusikiliza.
Sasa Katarina, tunakusikiliza unatangaza mishemishe.
Yes.
Ashimu uko studio pale.
Haya, karibu sana, karibu sana wasikilizaji wangu wa Nyanza FM.
Karibu.
And I hope wewe na familia yako umeamka salama, utakuwa umetisha sana. Na katika kipindi chetu cha Mishemishe utakuwa na mimi mtangazaji wako Baby Girl kuanzia mwanzo hadi mwisho kipindi hichi. Na tetemeko la leo katika Mishemishe tutaenda kuzungumzia upikaji wa keki. Upikaji wa keki uko wa aina mbalimbali. Kuna keki za sikukuu maalum, za sherehe, harusi, send off na sherehe za kuzaliwa. Na katika upikaji wa keki leo tutaenda kujua ni vitu gani vinachanganywa katika huo muunganiko wa keki, yani mradi keki itokee na keki ionekane na muonekano mzuri. Na wasikilizaji wetu, napenda sana muwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha leo. Na unaweza kutuma maoni yako kwa namba zetu za Nyanza FM 89.5 kupitia namba ifuatayo 0614 24 64 68 68, na utakuwa umetisha sana, na tutaweza kusoma maoni yako na kuweza kufuata ushauri wako.
Mimi nimesha kutumia message yangu, nataka niisikilize hapo kwenye kipindi chako.
Nice.
Isome.
Asante. Kuna msikilizaji wetu kutoka maeneo ya Somanda ametuma maoni yake, anasema kwamba anaitwa Margaret John, anasema kwamba nahitaji kujua kupika keki japokuwa sijui ni aina gani nitumie ili Niweze kujua kupika hiyo keki, na nataka niwe mpishi mzuri nje ya mkoa Bariadi na ndani niweze kuuza vizuri vizuri.
Mkoa ushakuwa Bariadi siku hizi.
Okay, mkoa wa Nyangaka. Sawa. Yaani nataka kumaliza
Katrina.
Kipindi kingine unapenda
Mahusiano, ila sijui yeye inatangaza humu, lakini sijui kusikia.
Ah, yani kumbe unapenda mahaba.
Yeah.
Unajua mahaba?
Najua.
Wewe utashauri watu walio umeolewa?
Watu walioachika.
Ila unayajua.
Najua.
Mshauri huyu kijana huyu. Aache michepuko.
Yeah.
Karibu.
Asante. Hichi ni kipindi chetu cha mahusiano, na katika mahusiano leo tutajua kwa nini wanaume wengi hawatulii katika ndoa zao. Unakuta mwanamke ana kila kitu ambacho anaweza akampatia, lakini bado anaangalia visketi nje barabarani. Sasa tufanyeje jamani eh? Wanawake wenzangu, wasikilizaji wangu wa Nyanza FM, tufanyaje wanawake? Tujikaloleti aina gani? Watu wanatoa kila aina za losheni, lakini bado lakini yani bado anaangalia kisketi. Yani unafanya kila kitu, unapika chakula vizuri, lakini bado mtu anachiti tu. Tufanyeje jamani?
Katarina, anasema Katarina maana Katarina.
Alex na lolote?
Wewe ni Katarina, Catalina.
Catalina.
Catalina, sio Katarina.
Sio R.
Hebu sema Morogoro.
Morogoro.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwenye bahasha kuna nini?
Kuna ile fomu.
Baki nayo
Kopi yako hiyo. Ya hiyo kaishi nayo.
Haya, asante kwa kushiriki Katarina. Tutakupigia simu kukujulisha kama umepata ama umekosa.
Asante.
Kaendelee na
Okay.
Toka.
Malimi Tandula Shauri.
Malimi.
Wewe ni darasa la saba.
Yes.
Unapendelea nini?
The Platform.
Karibu karibu.
Kutokea viwandani Salunda.
Karibu.
Asante.
Tangaza tusikie.
Twende kazi Bob.
Naanza kwanza kujitambulisha.
Tangaza.
Jina lako tunalo hata Jina liko wapi?
Wewe tangaza. Anza kutangaza.
Kipindi hewani ni The Platform. Tunazungumzia stori zote za wasanii.
Babu acha uoga. Usiogope, unaogopa nini? Unaogopa meli?
Hapana.
Wewe chanika.
Bomoka tu mzee.
Hebu tupe ka story kokote kale kama kwenye The Platform unapokuwa.
Naanza na chopa stori za
mbele mbele.
Za mambele huko.
Karibu.
Babu, yaani tunakusikiza redio unatangaza hivi?
Tunafunga redio.
Eh?
Nihamishe.
Twende Unyamwezini.
Tunasikiliza redio hivyo.
Twende chopo Unyamwezini, ehe.
Tupo Unyamwezini huko tunaangalia stori za Afrika huko nje.
Asante. Bado tunashukuru.
Asante kwa ushiriki.
Takupigia simu.
Unatokea wapi afisa?
Bariadi, Somanda.
Krypton,
Krypton. K R Y P T O N.
Robson Manga.
Naam, naam.
Karibu.
Asante.
Unapendelea nini?
Napendelea burudani, entertainment.
Alright, karibu.
Asante. Oh yeah, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, habari za mchana. Unasikiliza Nyanza FM 89.5 na utakuwa na mimi KP The Noble. Nafurahi kufahamu kwamba watu wote mpo pamoja na mimi na mnafuatilia show kali, show katika show za mchana, ile show inayoongoza The Platform. Karibu sana, na kwenye mashine tutakuwa na DJ wetu B-Boy, na pia nitakuwa na mtangazaji mwenzangu J Sami Kidedea wa Bibi. Well, katika show leo kuna vitu vingi ambavyo tumeandaa na karibu sana, na mimi utaenjoy, utafurahi na utajuta kusikiliza The Platform mchana wa leo. Kitu cha kwanza, ziko habari nyingi ambazo zimeendelea kutrend kwa habari ya kaka mmoja wa hip hop ambaye anatisha sana na anakuja kutoa albamu yake very soon, inaitwa msanii bora wa hip hop.
Wa kuita Stamina, na kumetokea controversy ama niseme kupishana kauli baina yake na mdogo wake wa kuitwa Bando MC. Najua unataka kujua nini ambacho kimetokea, so stay tuned. I hope you'll enjoy. This is the platform Nyanza FM, na tufuatilie kwenye platform zote za online. Tuko na Facebook, tuko na Twitter, unaweza kuita X, pia tuko na YouTube, tuko na online TV, Nyanza FM TV.
Okay. Sawa, nje na the platform burudani, una kitu gani kingine?
Kipindi gani kingine unapenda?
Napenda kipindi cha Siku Mpya.
Siku mpya.
Karibu, karibu.
Leta maneno.
Tupe maneno.
Well, mabibi na mabwana, ni siku nyingine mpya ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni tarehe ambayo inagawanyika kwa mbili na inaisha. Karibu sana asubuhi ya leo. Tumekuwa na nyinyi toka saa 11 na show yetu inaenda mpaka saa 4 asubuhi. Kuna vitu vingi utakuwa na kupata kutoka kwenye show yetu ya Siku Mpya. Kuanzia sasa tunaanza na magazeti itakofika saa 12:30, lakini pia baada ya hapo tutasogea na segment kadhaa, tutafika kapuni na mimi utaenjoy. Leo tutakuwa na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Simon Simalenga, na atakuwa na vitu vingi vya kusema kuhusiana na wilaya yetu ya Bariadi. Kwa hiyo
Ishia hapo hapo. Natamani unisomee kipengele kidogo cha taarifa ya habari. Karibu.
well,
Tengeneza habari yoyote ambayo wewe unajua.
sawa. Habari ya asubuhi, hii ni Nyanza FM 89.5. I'll be lying, nitadanganya.
Wewe tandika tu yoyote, sina nataka
Sawa, sawa.
Nitaandika yote.
Yaani
tu flow.
All right.
Sina nataka tu flow.
ninachokitaka sitaki cha ukweli, nataka cha uongo ambacho umekitunga wewe, kinachoendana.
Sasa ifuatayo taarifa habari kutoka Nyanza FM, msomaji wako nani nani.
Wewe si unajua matukio yanayoendelea.
Yes.
Haya, karibu.
All right. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Nyanza FM Radio na msomaji wako ni mimi Krypton Manga. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Yahaya Nawanda ametoa zawadi kwa wanafunzi 14 ambao wamefanya vizuri katika mtihani wa mkoa katika jiji la Bariadi, na ameahidi kukutana na vijana hao mnamo siku ya Jumatano asubuhi katika ofisi za mkuu wa mkoa.
Asante.
Tosha.
Asante kwa kushiriki.
Una degree ya nini afisa?
Na degree ya education, ni mwalimu wa Bariadi Sekondari.
Okay.
Ah, kumbe ni mwalimu eh?
Babu.
Yeah.
Okay.
Teachers.
Okay.
Kwa nataka kuacha walimu.
Teacher, teacher.
Talenti yake.
Yeah.
Ualimu ni pa kutafutia ugali, lakini talenti kutafutia maisha.
Hakika. Yes.
Bwana.
Haya, mimi niseme tu kwamba asante,
Shukrani sana.
Shukran.
tutakujulisha.
Kaa karibu na simu.
Asante sana.
Teacher uko vizuri teacher?
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Nimekuelewa bwana.
Bless up, bless up.
Dalasi.
Bariadi.
Umesema unaitwa nani?
Yedidia Leonard
Je.
Jedidia.
Hujaiona?
Yeditari.
Ye.
Yedidi.
AKA nani?
Ye baba.
Mkomba Junior.
Wewe unapendelea kitu gani?
Ngoja kwanza fomu yake sioni.
Ye ni ye Didi.
Unaiona?
Yedidia.
Nenda kidogo chini chini.
Lamek. 3. Yedidia.
Haya, Yedidia.
Mzee una mikwara mpaka mafotokopi manini.
Haya, unapendelea nini?
Karibu. Yedidia.
Mimi napendelea michezo
Michezo tu?
na mambo mengine, muziki, music,
Kama yapi sasa?
Mbona hapo umeandika matukio?
Haya, tupe hiyo michezo. Matukio gani? Ndio haya matukio yanaendelea?
ndio matukio haya sasa ya michezo
Ndio haya matukio sasa. Haya, michezo haya tupe.
Tupe tusikilize baba.
Tuende kwa michezo.
ndio.
Karibu. Yaani ndio upo studio unatangazia watu.
Mfano ndo natangaza
Sio mfano, yaani tangaza.
Yaani ndio upo live.
Watangaza.
niko live eti. Karibu karibu mpenzi msikilizaji kupitia Nyanza FM. Mimi ni Yedidia Leonard nalindima moja kwa moja kutoka hapa Nyanza FM na kuletea dabi kubwa, dabi ya watani wa jadi, Yanga na Simba. Yanga wame
Okay, sawa. Twende kwenye music.
music. Bwana, karibu katika kipindi cha music. Tunaangalia ngoma zinazohiti hapa mjini. Moja kwa moja tunaanza na ngoma ya Baba Levo na Diamond Platnumz.
Umefanyaje?
Wametisha kinoma noma.
Haya, asante. Asante kwa kushiriki.
Unatisha vile.
Tutakupigia simu kwa ajili ya feedback kama umepata ama umekosa, pia tutakujulisha. Asante kwa kushiriki. Unaweza ukaelekea tu na
Hello. Hello. Mambo.
Good morning. Naitwa nani?
sogelea.
Sogelea kipaza.
Grace.
What's your name?
Jina langu naitwa Grace
Ah.
Grace from?
Kutoka wapi?
Marambo.
Ah.
Grace, unaisikiliza vizuri Nyanza FM?
Ya, ninasikiliza Nyanza FM.
Vipindi gani unavielewa?
Kipindi ninachokipenda, kipenzi changu, ninasikiliza Mishemishe.
Okay. Mishemishe, tupe.
Unajua mambo au ndo unapenda kutangaza kipindi kile au unapenda kipindi gani?
Ambacho wewe pia ndo unaweza kutangaza.
Kwa mfano ukapewa nafasi unaambiwa uchague kipindi, unachagua kipindi gani utangaze?
Kama ningepewa nafasi ya kuchagua kipindi ambacho ningetangaza mimi, ningetangaza Sunday Vibe.
Okay.
Tupe. Amen.
Karibu, tufungulie kipindi alafu endelea na mada zako.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Oh. No, endelea.
Amina.
Endelea tu. Wewe endelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo zenu, habari za mchana. Like this moment on the show is your one and only favorite. Naitwa Grace, ndo tunakwenda kuanza kipindi chetu. Kipindi chetu cha leo kinaitwa Sunday Vibe. Najua kila mmoja anayesikiliza 89.5 anafuatilia vizuri kabisa kwamba Sunday Vibe iko na dada Grace. Na mimi sitaki nikuchoshe sana, nikwambie tu tune in sasa. Mwalike jirani yako, mtumie message, mwambie e bwana, dada Grace sasa mwenye Jumapili yake tayari amekwisha kukiwasha. Na mimi niko tayari.
Wow, haya, asante. Kingine unachokiweza?
Haya, Mishemishe,
Morogoro ishafika?
Kwa kutembea ya.
Dar es Salaam,
Kwa kutembea ya.
Hiyo degree ulionayo ni ya nini?
Arusha.
Degree nilionayo ni ya Cultural Heritage and Tourism.
Okay.
Tourism and Cultural Heritage.
Okay.
Haya.
Ile ya nani ya Nixon Mahenge.
Tupe na nini? Mishemishe vipi? Au unapenda tu kukisikiliza ila huwezi?
Upendi kuchambana
Wait, tunaweza kufanya.
Haya, karibu.
Twende.
Okay, karibu, karibu.
Karibu kwenye show na leo na mishemishe. E bwana, raha za muziki ni taarabu na taarabu ndo uzuri wake. Na mimi kama mwanamke wa pwani, e bwana, ningependa wewe mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, wewe ambaye unanipa mimi kulindima na 89.5 Nyanza FM, nikukaribishe tu, njoo tusikilize wote taarabu. Taarabu ni mziki wa pwani, mziki wa Tanzania, unatutafasiri. Inaposikilizwa taarabu masikioni kwa watu.
Haya, sawa mama, umenisisimua
Asante mama.
Wewe mbona
miguu yangu.
Kaa karibu na simu yako.
Tutakupigia.
umeshtuka? Eh?
Tutakupigia huko vizuri my dear. Kwa hiyo tutakupa feedback.
Ninashukuru.
Takupigia.
ama una swali la kutuuliza?
Napenda, I appreciate.
Haya, asante.
Okay. Sawa, takupigia.
Unaweza kuendelea na
Kaa karibu na simu.
Anawapenda, sio anakupenda, anawapenda.
majukumu yako.
Na mimi nimo.
Kumbe nasema.
Aya.
Haya, anaingia.
Asante.
Umetuandalia nini? Unapenda kipindi gani?
Katika redio hii ya Nyanza FM napendelea sana kipindi cha vipindi vyote navipenda, lakini kuna vipindi ambavyo nakipenda hasa
Ndio.
Kipi?
katika kipindi cha Transform.
The platform.
The platform.
Yeah, it's platform.
Music, eh?
Yes.
Haya, karibu.
Kipindi cha Transformer.
So haba.
Kinaitwa Transformer.
Haya.
Eh.
Kwa hiyo wewe unapenda entertainment, ndio?
Yeah, napenda sana entertainment.
Haya.
Basi karibu.
Uwanja ni wako sasa. Tangaza kusikia.
Asante. Kwa majina naitwa Adrian William Makoe. Niko hapa kwenye redio yetu pendwa, redio ya Nyanza FM 89.5. Napenda kuwaletea matangazo ya moja kwa moja katika kipindi hiki, kipindi cha asubuhi.
Tangaza babu, hapo naongea. Tangaza.
Okay.
Sina tafuta watangazaji, presenter search. Tangaza, usiongee.
Tunakusikiliza.
Naweza nikatangaza.
Chochote, sisi tunataka kusikiliza.
Okay. Basi kwa namna hii nipende kuchukua fursa ya kuweza kutangaza jambo ambalo kwa kipindi hiki kifupi nipende kuzungumzia mambo ya Simba na Yanga katika mechi iliyopita. Simba wali wiki iliyopita ile
Hapo unatangaza kipindi gani?
kipindi cha Transform
Transformer.
Transformer.
The platform.
the platform.
Okay, sawa.
Katika uzinduzi wa awamu ya kwanza Simba walipata wageni kutoka Al Ahly ya Cairo ya Misri kuja hapa kwa Benjamin Mkapa,
Na
Wewe ni mchungaji?
Hapana.
Ushafanya kazi kanisani?
Nilishawahi kufanya kazi ya kutafasiri
Kanisani, translator.
Ya translator.
Ah, ndio maana.
Ndio.
Sawa.
Basi nakushukuru.
Asante.
Tutakupigia simu kwa ajili ya kukupa feedback.
Haya, kazi njema.
Umekiokota?
Ndio ulikuwa umeenda kuchukua?
Alisema kwamba alinipigia simu akasema kwamba nije na vielezo ambavyo nimeandika kwenye fomu. Labda
Ah, sio lazima.
Ulijaza zile namba kama ni NIDA, una NIDA?
Unaitwa nani?
NIDA nilijaza.
Ah, basi sawa,
Nani na jina?
Mabula Masunga.
Ah, Masunga.
Mbona Masunga ni Hii hapa ukoo wa Masunga ni mkubwa sana.
Mbona Masunga wengi leo? Wewe Masunga 10. Masunga anataka watangazaji wote.
Wengi. Yaani hapa itakuwa ni Masunga asubuhi, Masunga jioni.
Masunga mchana,
Karibu.
Ah, asante sana.
Itakuwa ya Masunga.
Unaielewa vizuri Nyanza FM?
Nyanza FM naielewa vizuri.
Ina vipindi vingapi?
Ina vipindi labda nianze kwa kutaja.
Sawa sawa, tuambie.
Kwanza tunakuwa na siku mpya ambayo inakuwa na mwanzoni kabisa wanasoma na nini?
Yaani sasa
utabiri wa
Tutajie tu kipindi kinaitwaje basi, achana na vingine. Siku mpya.
Kinafuata.
Siku mpya, utabiri wa hali ya hewa.
Achana na vipengele. Umeshatuambia kuna kipindi cha siku mpya. Twende kipindi kingine, ni kipindi gani?
Kipindi kingine ni Mishemishe.
Baada ya Mishemishe
Unakuwa na B platform.
Kinachofuata?
Kinachofuata kwenye B platform inakuja labda saa inakuja mchezo sasa.
Inakuja michezo. Wewe kati ya hivyo vitu vyote unapendelea nini?
Unapenda vipindi gani?
Mimi napendelea nani siku mpya.
Tuangalie sasa.
Siku mpya.
Tuangalie huko.
Unapenda siku mpya? Karibu.
Siku mpya ambayo ina vipengele na tunasema kwamba anaanza utabiri wa hali ya hewa.
Tukiachana na mambo ya utabiri wa hali ya hewa, tunakuja sijui kuna magazeti, kuna story. Hem, tupe kile ulichotuandalia kuja kutupa nini ukasema mimi nikifika tu nikiwaambia napenda siku mpya na watiririkia hiki hapa, tupe.
Kwa siku mpya.
Yaani fanya hivi, sikia, umuelewe alichokwambia huyu dada.
Wewe tangaza chochote ambacho una uwezo nacho.
Yaani wewe tangaza ulichojiandaa kuja kutangaza hapa.
Nilichojiandaa.
Yeah.
Mimi nimejiandaa kwa kusoma magazeti yale.
Okay.
Karibu tusome.
Karibu.
Kwa jina naitwa Mabula Masunga. Ni mtangazaji wa radio wa Nyanza FM radio. Radio pendwa kabisa 89.5. Ladies and gentlemen, nipo hapa kuwasomea magazeti katika kipindi katika hii ni Kurasani. Tunaanza kufunua magazeti ya mbele na nyuma. Nikianza na gazeti la kwanza, natuambia kwamba Rais Samia atema cheche.
Kuna katika magazeti ambayo unajua wewe, kumbe kuna gazeti la kwanza. Lina kauli mbiu gani hilo gazeti la kwanza?
Gazeti la kwanza.
Lina kauli mbiu gani?
Tuachane na wewe, tangaza kipindi unachojisikia kutangaza. Sio tukakuumiza bure hapa huko.
Nasikia bwana Masunga, Ulipotoka nyumbani ulisema unakuja kuwapa
Mabula.
kitu.
Ladha gani hawa jamaa mpaka wanielewe?
Ladha ambayo nakuja kuwapatia.
Relax bwana.
Labda kwenye mchezo tuna burudani labda.
Sawa, twende. Mfungua kipindi, tupe updates ambazo zipo. Kama si Yanga afanyeje, Simba kafanyeje hivyo, twende. Jiachie, kuwa huru.
Kwenye mchezo na burudani tunasema kwamba Simba na Yanga wafeli katika nani hatua ya robo finali.
Nyingine.
Kaa karibu na simu yako.
Haya, asante.
Asante kwa kushiriki.
Kwa cheti, mbona sawa tena mzee?
Au ndio umetuachia kabisa hiki? Haya, hicho sasa kiweke kwenye bahasha.
Ndio chukue basi, nimechoka.
Salama. Unatokea wapi?
Moses?
Moses Onesmo anatokea Kidinda.
Kutoka Kidinda.
Kidinda amechangamka.
Mzee amechangamka eh?
Karibu, umetuandalia nini?
Na
Umetuandalia nini? Karibu.
Mnamaanisha nianze kuonyesha nilicho nacho?
Yeah, karibu.
Tupe hicho chote tunakisubiri.
Sawa.
Yaani ulipotoka nyumbani ukasema naenda kuwapa hiki, watanielewa.
Sawa.
Karibu.
Hey yo, what's up ladies and gentlemen, ni wakati mwingine tena ikiwa ni katika
Kwani umekariri?
Sorry.
Umekariri?
Umekariri?
Hapana, sijakariri.
Wewe tiririka.
Ah, karibu.
Sasa wewe tiririka.
Hey yo, what's up ladies and gentlemen, I go by the name Moses Onesmo. Ni wakati mwingine tena ndugu mpenzi msikilizaji, ikiwa ni katika kituo chako pendwa kabisa cha utangazaji cha Nyanza FM kinachokujia kwa masafa ya 89.5. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukitaka habari za kila namna, habari moto moto kutoka pande mbalimbali za ulimwengu, ndugu mpenzi msikilizaji, usisite kufungulia redio yako pendwa kabisa ya Nyanza FM. Ukitaka udambwi udambwi wa kila namna, ndugu mpenzi msikilizaji, usisite kufungua redio yako pendwa kabisa ya Nyanza FM inayokujia kutoka Somanda, Bariadi, Simiyu. Naam.
Mhm.
Sijamuelewa.
Unapenda kipindi gani?
Mimi napenda sana kusikiliza kipindi cha The Platform
Okay.
Okay, sasa baba mwenye
Tupe story yote, tutangazie.
Update yoyote ya
tupe story.
Sisi ndo wasikilizaji tuko Kidinda.
kwenye entertainment.
ya entertainment.
Alafu wewe ndo uko Somanda hapo Nyanza.
Tunakusikiliza.
Haya, tunakusikiliza. Tutangazie.
Basi tuseme labda nitangaze kuhusiana na michezo labda vyovyote, si ndio?
Yoyote tu.
Wewe tupe.
Yoyote tu wewe.
Na ndugu mpenzi msikilizaji, wakati huu na saa hii tunakwenda kukuangazia habari za kimichezo zilizotujilia kutoka pande mbali mbali za ulimwengu. Tukiangazia katika upande wa Tanzania, ndugu mpenzi msikilizaji, tunakwenda kuangalia katika klabu ya Simba Sports. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, katika klabu ya Simba Sports Club kuna taarifa zimezuka hivi karibuni kwamba kutakuwa kuna matarajio ya kumsajili kiungo wa zamani aliyekuwa wa Singida Big Stars alimaarufu kwa jina la Maarufu Chakei. Na ndugu mpenzi msikilizaji, habari nyingine zilizojiri katika klabu ya Simba Sports ni kwamba wachezaji sita kutoka klabu hiyo ya Simba Sports Club wanatarajiwa kufukuzwa hivi karibuni baada ya kuonekana kwa kutokuonyesha viwango bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Asante.
Shukrani.
Asante.
Nashukuru.
Asante.
Utapigiwa simu.
Sawa.
Wewe kaa karibu na simu yako. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa.
This is a platform yo.
Jeta Richard.
Emmanuel,
Umetokea wapi?
Emmanuel Jeta Richard.
Umetokea wapi?
Butiama hapo Sima.
Okay.
Ah, ni wa Butiama.
Naam.
karibu.
Asante, nashukuru.
Oh, unasikiliza vizuri Nyanza FM?
Umetuandalia nini? Ah, okay.
Yes, nasikiliza vizuri.
Unaijua vizuri Nyanza? Unaijua vizuri?
Naijua vizuri lakini sio sana kwa sababu
Vipindi gani ambavyo unavielewa kutoka hapa Nyanza FM?
cha michezo.
Michezo.
Na napenda sana michezo lakini pia napenda kusoma taarifa ya habari.
Na wewe unapenda kitu gani? Tuanze na taarifa ya habari, alafu tuje tumalizie na michezo.
Tuanze na sana.
Asante.
Haya, karibu.
Ding, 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 ding.
Ten, ten.
Twende kazi.
Hivi sasa ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Nyanza FM Bariadi.
Sana.
Msomaji wako ni mimi Emmanuel Jeta Richard.
Anakuja sasa hivi hapa check.
Kwanza ni mtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo anatarajia kuhutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chamwino jijini Dar es Salaam.
Ongea uko vizuri. Tangaza kwa sauti yako.
Yaani usitafute kitu.
Usifanye hivi. Rais wa
Sauti yako.
Yaani kwa
Jamhuri ya Muungano.
Yaani the way ulivyokuwa unaongea hivyo
kawaida.
Iache.
hivyo, lakini ipangilie hivyo hivyo unavyoongea. Usiseme tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, achana nayo.
Iachie kabisa, yani iachie.
Yaani wewe relax, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama una sauti ya 4 baba, tupe hiyo sauti yako ya 4.
Kwenye mic alafu atupige kelele. Yaani mic ikishakaa hapa hivi, unaongea tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Maisha sio kupayuka. Imeenda.
Yaani
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sio nini?
Yaani umelani.
Sio aje?
Si
oh, okay.
usikaze sauti, yani tumia sauti yako.
Haya, dakika moja hiyo, karibu.
Uko vizuri, tumia sauti yako.
Sawa brother.
Twende.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Nyanza FM Bariadi.
Sawa.
Mambo.
Kwa niko fresh.
Mambo. Hivi pale unamjua Happy? Happy unamjua?
Yes, nafahamu.
Unamfahamu, unamfahamuje?
Tulisoma naye.
Mlisoma wote?
Okay.
Ndio.
Okay. Morogoro ushafika?
Hapana.
Morogoro.
Hapana.
Mwanza?
Ameshafika.
Alex unamjua?
Hapana.
Haumfahamu? Sawa.
Mimi nimemaliza kwangu jamani. Kama nilikuwa natamani nijue tu kwamba sauti yake yes ndivyo ilivyo.
Sauti yake michezo
Yeah, tupe kwenye michezo.
Yeah.
Yes. Hujambo na karibu tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Right.
Leo ni mechi kubwa, mechi ya ligi kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Ikiwa leo ni siku njema kwa Watanzania wote, ni siku njema kwa mashabiki wote wa kabumbu Tanzania, lakini kubwa zaidi, mashabiki wote wa kabumbu wako hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu.
Away.
Vikosi viwili vyote vinaingia uwanjani, kikosi cha Simba lakini pia wana The Young African Sports. Kikosi cha Simba kinaanza na
Haya, asante, asante baba Kabumbu, asante sana. Mimi nimependa. Binafsi yangu nimependa.
Babu wewe ni wa michezo.
Wewe michezo hapo uko kwenye nani?
Leo mchezo anapenda.
Kwenye masuala ya habari tutaanza kufundishana, ila unaweza.
Wewe achana nao. Kwa hiyo sasa asante kwa kushiriki.
Sawa.
Unaweza ukarejea nyumbani, mtaani kuendelea na mitikasi zako, tutakupigia simu kwa ajili ya feedback.
Kaa karibu na simu.
Asante, nashukuru sana.
Anytime my dear. Okay, asante.
Nashukuru sana.
Kaa karibu na simu yako.
Asante.
Naitwa Ruthi Nathania Manyama.
Nani?
Ruthi.
Ruthi.
Ndio.
Ruthi ile kwenye Biblia?
Ndio.
Ah, Ruthi Nathania Manyama.
Ndio.
Mzaliwa Malambo.
Mm.
Huna kitambulisho.
Ndio.
Ah.
Hiyo nini umekunja kunja?
Hiyo nini umekuja na?
Karatasi kama hizo.
Ah.
Kwa hiyo kwa mfano nikiitaka naiomba, naitaka sasa hiyo karatasi.
Ah.
Nataka niiletee mwenyewe. Njoo nayo wewe ndio uniletee hapa. Ndio naitaka. Emo assume sasa hii ndio umekuja kuomba labda kazi. Kwamba mimi mwajiri wako ndo niifungue hivyo haraka.
Hapana.
Kwa nini umeifanya hivyo?
Ni bahati mbaya, samahani.
Haya, bahati mbaya kama haya. Tuendelee. Karibu basi.
Okay, Ruth, karibu. Umetuletea nini?
Nimekuja kwa ajili ya kufanya interview hapa Nyanza FM Radio.
Aha. Okay. Umekuja umejiandaa na kitu gani? Kwa sababu sisi tunatafuta watangazaji. Unataka kututangazia nini?
Ninaweza kutangaza chochote, sana sana ni hiki kilichoko hapa mbele yetu ambapo ni mashindano ya utangazaji.
Okay.
Ndio.
Tutangazie tukusikie.
Ndugu wasikilizaji wa redio yetu pendwa Nyanza FM, ni kipindi kilichoko mbele yetu ni utangazaji. Kitu ambacho naweza kusema kwa siku ya leo ni vitu na watu ambao wametufikia kwa siku ya leo hapa Nyanza FM. Ni watu vijana pamoja na watu wazima wakiwa na vipaji vyao mbashara. Ni kipi ambacho wanaenda kutuambia kwa siku ya leo? Kikubwa ni utangazaji, watu wenye ujasiri mbalimbali na watu kutoka sehemu mbalimbali. Kitu kikubwa walichotuletea kwa siku ya leo hapa Nyanza FM ni ushindani wa matangazo. Na
Sawa. Rusi, turudi. Unapendelea kipindi gani?
katika Nyanza FM kipindi ninachokipendelea zaidi ni kipindi cha mishemishe.
Tupe mama vitu vya mishemishe, tupe.
Vitu vya mishemishe, kitu cha kwanza ninachokipendelea katika kipindi cha Nyanza FM ni kipindi kile sana sana cha Mbugani. Na kipindi kile kwa mfano kilichorushwa siku ya jana cha yule mwanamama ambaye anajishughulisha sana na mambo ya biashara, yani upishi. Yule mama anaitwa Janet Kulwa. Kiukweli ni kitu ambacho kinaweza kikatufanya sisi kama vijana mtaani na pia ambapo wapo sehemu mbalimbali labda chuoni na mashuleni mbalimbali. Ni kitu bora sana ambacho tunatakiwa tukifanya tukiwa pale mitaani kuliko kukaa mitaani tu bila kufanya chochote. Kwa hiyo unaweza ukafungua biashara yako mbalimbali, biashara kwa mfano kuuza karanga. Kama mama yetu Janet yeye anatuambia yeye biashara anayoifanya mtaani ni biashara ya upishi na mambo kama hayo, sana sana yanayohusiana na vitu na vyakula.
Haya, asante, asante. Kuna mwingine anataka kuongeza chochote cha?
Natosha, mimi nimemwelewa.
Haya, asante. Tutakupigia simu kwa ajili ya taarifa kama umepata ama umekosa.
Si una simu?
Hapana.
Hapo umeandika hii namba ya nani?
Sasa
Ya baba.
Haya, babako sasa umwambie baba kuwa makini kabisa.
akae karibu na simu yake.
Ukisikia tu Nyanza FM ni ya kwangu baba. Sawa?
Asante.
Haya, asante kwa kushiriki.
Cha mwisho, hapo umeandika kidato cha tano, bado uko shule?
Ndio.
Unasoma shule gani?
Mkula sekondari.
Kwa sababu uko likizo.
Ndo nahitaji kwenda.
Kwa hiyo sasa tukakutaka hapa tunafanyaje?
Haina shida, yani hapa nimekuja kwa ajili ya kuangalia kipaji. Je, ninaweza au siwezi?
Kwa hiyo tukikwambia sasa unaweza kule unaachana nao.
Hapana.
Unafanyaje? Utajigawaje kufanya? Kwa mfano ukapata nafasi.
Kwa mfano nikipata nafasi hii, nitakuwa nakuja kwa mfano kile kipindi cha likizo tunashiriki pamoja.
Ah, okay.
Ah, basi sawa.
Ndoto zako ni kuwa nani?
Oh.
Ndoto zangu, mwandishi wa habari.
Haya, asante. Haya, hapo tumekuelewa sasa maana unatuvuruga.
Unasoma kombi gani?
HGL.
Haya, asante.
Ah, mule mule.
Aya, kila la heri.
Huko hakuna kuingia laboratory.
Haya, sawa.
Sawa.
Shukrani sana. Nani wewe?
Mimi naitwa Isaac Maduhu, mchungaji wa kanisa.
Isaac Madu.
Oh.
Isaac, wewe unapendelea kitu gani?
Mimi napendelea kipindi cha dini.
Tupe baba, tupe. Tupo hapa ni tunakusikiliza.
Mchungaji wa kanisa gani?
Cha kwanza kanisa la EAGT nipo pale Nyamalapa.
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 Itilima.
Kwa kina Manosa Mbenya.
Karibu. Karibu sana.
Cha kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kufika tu hapa, lakini cha pili kwa redio hii ambayo inawafikia karibia Watanzania wote na nje ya Tanzania.
Okay.
Na mimi ningependa tu niseme kwamba kwa kweli hili lilikuwa ni jambo ambalo tulilokuwa tunalitazamia kwa muda mrefu.
Sawa. Natamani sasa sisi tupo kwenye tumefungulia radio, alafu
Sawa.
Tunakusikiliza na
tunasikiliza kipindi chako cha dini, kipindi cha gospel. Tupe vitu, yani ndio kama umefungua unafunguaje au unatupa madini gani? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa nianze niseme kwamba kwanza nina kitabu changu ambacho nishatoa, bado tu kina kidogo kinahaririwa, lakini hicho ningependa tu niseme kwamba ningependa tu ni kizungumzie kidogo, alafu na mengine ambayo nitakayopendelea kuyazungumza.
mchungaji, samahani.
Una dakika moja tu ya kutuonyesha kile ambacho una uwezo nacho.
Samahani, yeah.
Na uwezo nacho.
Mwambie atangaze,
Dakika moja, karibu. Yaani tangaza, usizungumze, naomba utangaze.
Asante. Tangazo ni kwamba mimi tu natamani nisimamie mambo tu ya dini na kipindi cha dini.
Hicho kipindi chako cha dini kitangaze tukusikie unatangazaje. Ndio tumekupa kipindi Jumapili asubuhi unapaswa kutangaza kipindi cha dini. Tuko na mchungaji Isaac leo ndio mtangazaji wetu. Fungua kipindi, tangaza tukusikie.
Asante. Kipindi kinaitwa Mungu Kwanza.
Sawa.
Karibuni sana kwenye kipindi cha dini. Ningependa sasa nizungumzie kwa habari ya mambo ya siku za mwisho kama kitabu changu nilivyoainisha, na napenda niseme kwamba kitabu hichi au somo hili la siku za mwisho watu wengi huwa wanachukulia kwamba siku za mwisho Yesu akishafika tayari kila kitu kimeshafika.
Isaac, asante.
Naam.
Asante kwa kushiriki, uko vizuri. Kwa hiyo sasa utarudi kwenye majukumu yako na tutakupigia simu kwa ajili ya kukupa taarifa kwamba umepata ama umekosa.
Sawa.
Tutakujulisha. Asante sana kwa kushiriki.
Asante.
Haya, asante.
Okay, sawa. Karibu Saidi. Unasikiza kipindi cha Siku Mpya kumbe bwana?
Ameandika? Okay.
Sauda,
Kumbe jirani tu hapa.
Ndio, niko jirani.
unapendelea nini? Unapendelea kipindi gani?
Napendelea kipindi cha Siku Mpya.
Ah, sawa.
Ndio.
Fanya ulichotuandalia.
Kipindi cha Siku Mpya kama jinsi huwa ninavyosikiliza huwa kinajihusisha na uchambuzi wa magazeti.
Mhm.
Lakini pia wanazungumzia mambo ambayo yaliyojiri, kwa mfano kama jana, yaliyojiri jana, wanakuja wanazungumzia kwa siku ya leo.
Mhm.
Kile kipindi huwa kinaanza kuanzia saa 12 asubuhi.
Mpaka saa ngapi?
Unakuwa umeamka.
Wewe ndio unaamka saa 12.
Ndio nakutana na Siku Mpya.
Ndio.
Kinaisha saa ngapi?
Kinaisha saa 4
Juma ngapi mpaka juma ngapi?
kuanzia Jumatatu mpaka
Endelea.
Jumapili.
Jumatatu mpaka Jumapili.
Ndio.
Okay, sawa. Haya, tupe kile ulichotuandalia.
Mimi ninapenda pia habari za uchambuzi wa magazeti.
Haya, tupe mama, tupe chap chap.
Nitaanza.
Mhm.
Habari za asubuhi wapenzi wasikilizaji kutoka hapa Nyanza FM. Mtangazaji wako ni Sauda Idi. Na sasa ni kipindi cha uchambuzi wa gazeti, na niko hapa na gazeti la Nipashe. Habari juu inasema majambazi watatu wachomwa moto. Hii ni habari ya juu, lakini habari ya ndani pia inasema majambazi watatu wachomwa moto katika kijiji cha Sesele ambapo walikamatwa wakiwa wamekwenda kuiba katika nyumba ya Mzee Juma. Hivyo walipewa adhabu ya kuchoma moto.
Unaweza ukatangaza kipindi cha Cha dini.
Ndio, ndio.
Unaweza? Karibu.
Asante.
Tufanye sasa ndo Jumapili au Sabato. Tupe hapo.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kupata kipindi hiki. Ninawashukuru pia, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kuwapa na ninyi nafasi ya kuwepo mahali hapa. Basi leo tutajifunza kwa habari ya kumtegemea Mungu. Somo letu la leo tutajihusisha kwa habari ya kumtegemea Mungu. Tufungue kitabu cha Kutoka, 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
Sawa. Hebu sema, hebu tamka neno Morogoro.
Morogoro.
Nini?
Morogoro.
Barabara.
Barabara.
Gologolo.
Morogoro.
Raha.
Raha.
Lugha.
Ruga.
Aha. Hivyo umemaliza?
Amaliza kipindi ashafunga. Na ameaga.
Umeshafunga na kipindi cha dini? Umeshafunga tayari?
Ameshaaga na kuaga.
Kwa mfano mimi nikiambiwa tutangaze kipindi cha dini ambacho naamini kabisa kwamba wasikilizaji wanaonisikiliza hapa au msikilizaji anasikiliza hapo ni watu wa aina zote.
Ndio.
Ni watu ambao wana imani za dini hiyo inayowatangazia, wengine ni
Wanamwamini Mungu.
Ndio.
Waislamu, wengine ni Wasabato, wengine ni wa KKKT, wengine wa Katoliki.
Ndio.
Mimi ndio naanza kufanya kipindi.
Sawa sawa.
Ukianza kufanya kipindi kama hicho unaanzaje? Unaanza Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo au salamu alaikum au amani ya Bwana.
Au amani ya Bwana.
Na kwa sababu watakuwepo ni watu wa aina yote na dini mbalimbali.
Kwani wewe ni mpole hivyo? Bwana sio mpole hivyo. Mimi najua sio mpole. Unajua Somanda wewe. Wewe upole sijui umeutoa wapi? Huyu.
Hujagundua kama mimi nimeamua sasa kumtoa kwenye siku mpya nimpeleke kwenye dini?
Huyu sio mpole.
Nimekuelewa mama. Nimekuelewa.
Yaani unatakiwa
Yaani uliangalia flow yake na ukabadilisha.
Ya, nikaona mbona kama anaendana na ile Bwana Yesu asifiwe.
Yaani sisi tunachotaka ni nini? Tunataka tupate watu ambao kwanza wanajiamini.
Ndio.
Sawa? Na wewe najua.
Confidence ya.
Wewe kama tuje kukutana kwa barabarani na kufahamu.
Na utatuambia umemkutana wapi?
Nimekutana naye barabarani. Mimi watu wa Somanda nawajua, tunakutana nao wengi.
Sawa, kama ni barabarani fresh.
Wewe sema wengi hatufahamiane kwa majina.
Okay.
Yeah, ni ile juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Huyu nishamwahi kumuona.
Okay.
Lakini the way nawafahamu hao watu sivyo walivyo hapa.
Si alivyo hapa.
Yaani watu wanatakiwa wakija hapa, ukiambiwa utangaze, kwani utakufa? Kwani ukiongea ukitangaza kama unavyojiachia
Amna.
Jichangamshe, tunakupa dakika moja ya upendeleo.
utapasuka? Yaani hakuna atakaye kupiga, hamna atakufanya. Wewe unasema tu bwana msikilizaji wa Nyanza FM, bwana mimi leo ni kichaa wako nimekuja kutangaza.
1 2 3 Hivyo.
Wewe funguka unavyoelewa. Itakuwa ni nzuri kwa sababu tutakuwa tunajifunza huyu mtu ni mtu aina gani, tukiwa naye tunaweza tukamweka wapi, tukamtumia kwenye kitu gani.
Dakika moja upendeleo sasa, kile tulichokuambia basi jaribu kutupa.
Sawa sawa. Basi hebu ngoja nizungumze
Wewe jiachie tu.
We tiririka, yaani usijizuie, we
Be free.
na hawa wadada wa mjini hawa.
Sawa.
Hapo ndo unakuja.
Aya, njoo, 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 njoo.
Kuna wadada hapa mjini wanatusumbua. Hawataki kazi na hawataki kutafuta, hawataki kazi na hawataki kufanya kazi. Umeona eh? Unakuta mdada unamuuliza vipi? Una kazi gani? Ah, mimi nipo. Vipi kuhusu mahusiano yako? Anakuambia ho, mimi nataka bwana mwenye pesa, mimi nataka bwana mwenye ambaye ana gari. Sasa huyo mdada anatuambia anataka bwana mwenye pesa, wakati yeye mwenyewe hana pesa na hataki kufanya kazi. Umeona eh? Sasa cha msingi labda niseme na hawa wadada watafute kazi ambazo zinaweza kuwafanya wakakaa hapa mjini, wakafanya maisha yao na wasitegemee maisha ya mabwana. Mwanamke kujiamini, mwanamke kufanya kazi.
Wacha we. Wacha.
Tafuta kazi, ujivike, ujirishe.
Okay. Asante sana Sauda.
Hapo ndo tumekupata sasa.
Sasa hapo ndo tumekufahamu.
Hapo ndo tumekuelewa sasa.
Hapo ndo umekuja.
Sio ile kujibanabana.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya maneno bwana, tukushukuru kwa kuweza kushiriki Bi Sauda Idi. Sisi tumekuita hapa na wewe umechukua fomu ili tufahamu uwezo wako. Mimi naamini unapenda kutangaza.
Ndio.
Na nahisi hicho ni kipaji chako kama sio uwezo wako, ujuzi ulionao, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tukishakusikiliza hivi, kwa sababu wako na wengine tutawasikiliza na wengine. Baadaye tutakaa chini sisi tuanze kusema Bi Sauda mlimuonaje, kwa sababu tunajaza hapa.
Sawa.
Tutaangalia kila mmoja alifanyaje, alafu mwisho wa siku tutakujulisha umekosa, tutakujulisha umepata, vyote hivyo tutajulishwa, sawa?
Hamna shida.
Asante.
Asante kwa kushiriki, unaweza ukaendelea na majukumu mengine.
Karibu.
Unatokea wapi?
Natokea Bomani.
Bomani.
Ndio.
Hapo karibu.
Asante.
Silivia, unapenda nini wewe?
Napenda kutangaza taarifa ya habari.
Oh, habari.
Ndiyo.
Amosi Nyombo.
Okay.
Kitengo sasa.
Kitengo.
Kitengo kipi?
Chukua hii karatasi.
Karatasi.
Hii karatasi nzuri sana itakusaidia kwenye kazi yako ya utangazaji wa taarifa ya habari.
Asante.
Wewe upitiaje? Unanyosha rula. Silivia. Haya bwana Silivia. Nimeshakupa Silivia. Wewe umeandika shahada, shahada ya nini unayo?
Shahada ya mipango miji na usimamizi wa mazingira.
Okay.
Ah. Umemaliza chuo gani?
Chuo cha Mipango Dodoma.
Okay.
Ile unapenda journalism.
Ndiyo, napenda.
Ni kipaji au umejikuta tu hamna namna, ngoja nibahatishe.
Ni kipaji tangu zamani, sema mume wangu ndo
Mbona ukwenda kukisomea?
Sababu hujaenda kusomea.
mume wangu
Alikulazimisha
Umesema nani?
wakati nataka kusoma kaanza kuniambia kuna watu wanamwagiwa tindikali wakienda kwenye habari huko sijui nini, haya
mpango miji. Akakuogopesha.
Kwa hiyo kumbe hata hapo ukipata utaogopa kumwagiwa tindikali.
akaniogopesha kwa hiyo. Hapana, sitaogopa, sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima.
Ushakuwa mtu mzima.
Kipindi hicho
Okay.
Miaka 31 umeenda, umri umeenda mama.
nilikuwa bado mtoto. Ndio.
Okay.
Kama mimi yani, wazee mzee mwenzangu.
Ushakuwa wazee.
Tayari umeshaipitia?
Eh, tayari.
Karibu, sisi tunataka tukusikilize.
Karibu.
Ndio.
Utusomee.
Yaani sisi tunataka tusikilize mtu anayetest na mambo ya habari kama unavyosema.
Ndio.
Tunataka tusikilize Kiswahili chako unaongeaje. Yaani vitu vingi, hebu tukusikilize sasa.
Naona anatetemeka.
Yaani usijali.
Hapana.
Kuwa normal.
Niko sawa.
Kuwa normal.
Mm.
Karibu, naweza kaanza.
Msikilizaji wa Nyanza FM, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa. Msomaji wako ni mimi Silivia Tegeja Ndangeji. Kwanza ni muhtasari wake. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Hamidu Shaka amewataka Watanzania kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama jukwaa la kuwaelimisha. Hayo ameyasema wakati wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani walioshiriki mshiriki hapana.
Rudia tena.
Sio lazima tuyasome hayo kama una kichwani wewe sema.
Basi kama una ya kwako kichwani tupe.
Kuna
Tupe ya kwako kichwani ili isikuvuruge. Okay. Unaweza ukatusomea tu ya kwako mwenyewe kichwani kwako.
Msikilizaji wa Nyanza FM, karibu kwenye taarifa ya habari mchana huu wa leo, tukiwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 2024. Msomaji wako ni mimi Silivia Tegeja Ndangeji. Mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Shaka Hamidu Shaka amewataka Watanzania kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama jukwaa la kuwaelimisha ili wananchi washike kamba moja ya kudumisha upendo, umoja na maelewano. Shaka ameyasema hayo leo alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima wakati wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani katika viwanja vya msikiti wa Bomani mkoani Morogoro. Amesema siku zote imani za dini zimekuwa zikitumika na kuwa kiungo kinachounganisha watu. Shaka amesema kila Mtanzania na muumini wa dini yake aelewe kuwa taifa halina dini, bali wananchi wake ndio wenye kufuata imani za dini na viongozi wa dini wanatakiwa kusimamia hilo. Aidha, Shaka aliwataka viongozi wa dini waendelee na kazi ya kuipika mioyo ya waumini wao huku wakiwahimiza na kuwaelimisha fadhila na neema za kumwamini Mungu ili waifanye mioyo yao iwe na rutuba ya upendo na kuwajali wenye dini na hata wasio na dini.
Hebu ongea wewe kama wewe, achana na hiyo karatasi.
Ah, sawa.
Ashumu kwamba usichane.
Vijana.
Umesema ni
Achana na hiyo karatasi. Sawa, sasa wewe sisi tunataka uongee wewe kama wewe.
ndio.
Ongea, wewe umesema unapenda vipindi vya habari.
Napenda vipindi vya habari.
Haya, hebu tusimulie vitu
We
Ulichokiandaa.
au ulichokiandaa au kile ulichonafikiria.
Maanake tunajua umetoka nyumbani, unajua kabisa hapa nikienda nitafroe hivi. Hem, tupe ulichokiandaa mwenyewe.
yeah.
Sawa.
Be free, kuwa na amani.
Msikilizaji wa Nyanza FM, karibu kwenye taarifa ya habari mchana huu wa leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 2024. Utakuwa na mimi msomaji wako Silvia Tegeja. Kwanza ni muhtasari wake. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amewahimiza vijana kuzingatia michezo. Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amewataka wananchi kutatua migogoro ya ardhi. Na katika michezo, timu ya Bariadi FM kuchuana na Nyanza FM mchana huu wa leo.
Go.
I see.
Okay.
Hebu achana na taarifa ya habari.
Karibu kwenye habari kamili. Ndiyo.
Fanya kama unazungumza kwenye kipindi. Wewe kipindi gani unasikiliza hapa?
Kipindi nachosikiliza, kipindi cha asubuhi siku mpya.
Kipengele gani unakipenda?
Unamsikizaga nani na nani?
Wewe nishakugundua wewe.
Namsikiliza Alex na Mary Kitoto japokuwa siwafahamu kwa sura.
Wewe nishakugundua wewe. Wewe nilikusikia siku moja unauliza kipindi gani, ukasema mimi najua asubuhi leo.
Ndio.
Alafu ukaambia ni kinaitwa asubuhi na kinaitwa siku mpya, kwa sababu mimi asubuhi leo ukaweka au kwenye fomu yako.
Kwa hiyo ulikuwa
Ndio, ndio.
Hao niliwasikia wakati wanaongea.
hujui.
Akatangusha fomu.
Aha.
Kipindi
Haya we, haya tuseme tu vipindi vya asubuhi.
Kwa hiyo ulikuwa huna uhakika.
Haya tupe swaga la asubuhi tiririka.
bibi asubuhi.
Rika.
Naam. Msikilizaji wangu wa Nyanza FM, ni siku nyingine tena tarehe 8 ya mwezi wa 4 tunakutana kwenye kipindi cha Asubuhi Tena, na mtangazaji wako hapa ni Silivia. Tutakupa habari mbalimbali, usiondoke kando ya redio yako.
Hebu usiwe fomo, usiwe fomo.
Na kama
Yaani wewe zungumza. Yaani usitake kufuata taratibu fulani zimekubana.
Yeah.
Yaani wewe umejizuia.
Kama tunavyoongea hivi.
Tupe kitu fulani tu.
Yaani wewe ongea tusema bwana, unajua bana jana tulikuwa bana kijiwe fulani mjini pale.
Yeah. Yeah.
Sasa akatokea mkuu wa wilaya akasema hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Mimi nilichokichukua pale kwenye mazungumzo yake alikuwa na hiki.
Yeah, yeah.
Yaani funguka, usijibane.
Jiachie.
Hamna, hao wote hapa ni kama wetu. Wewe funguka.
Maana kwanza ucheke.
Maana kwanza ucheke.
Uzoe.
Usijibane.
Sawa, haina shida. Msikilizaji wa Nyanza FM, mimi hapa ni
Sio lazima useme msikilizaji wa Nyanza FM. Kwa sababu tunajua hata sisi hapa.
Ingia ndani, ingia ndani, achana hayo ya msikilizaji.
Wewe vuruga tu, ongea unavyojua.
Anza kuvuruga yani bana jana ilikuwa hivi kwa hivi, unasemaje msikilizaji? Zile hivyo.
Maanake siku mpya ina vipengele vingi.
ndio.
Sasa hebu kimojawapo ambacho unakipenda au unaweza kukizungumzia kwa wakati huu.
Sawa.
Dakika moja tu.
Magazeti basi.
Aha.
Hapo hapo.
Tupe sasa.
Twende.
Msikilizaji, hapa nimeshika magazeti ya Habari Leo, Mtanzania na Mwanahalisi. Niko na Alex hapa, tutashirikiana kuzichambua habari mbalimbali. Kwenye vichwa vya magazeti, msikilizaji wangu, kuna kichwa kinasema Wema Mtwanga Whozu. Sasa
Yuko sawa.
Bwana.
ukitaka kujua kwa nini amemtwanga, chukua nakala yako msikilizaji wangu.
Wema Mtwanga Whozu.
Wema mtwanga Whozu.
Ah, wewe.
Hiyo habari.
Hiyo Mwanahalisi.
Wema kamgonga Whozu.
Amtwanga.
Ndio.
Okay.
Kichwa kingine cha habari msikilizaji wangu wa Nyanza FM kinasema Rais Samia awafanya viongozi waangukie pua. Wameangukia pua kina nani hao? Chukua nakala yako jisomee ni nani.
Sawa.
Okay.
Okay.
Sawa, tumekuelewa. Asante.
Ndio.
Okay.
Mimi nimemuelewa nyie.
Asante kwa kushiriki my dear.
Nashukuru.
Okay. Kwa hiyo sasa una uwezo wa usije kaangukia hapo.
Yeah, sawa mama. Na usiangukie pua sasa. Uende salama.
Sawa, naomba.
Unapotoka hapo una uwezo wa kwenda kuendelea na majukumu mengine, tutakupigia simu
Nakupigia simu.
Ndio.
kama umepata ama umekosa, tutakujulisha.
Sawa.
Karibu.
Haya mama.
Nashukuru.
Kila.